Habari za wakati huu, karibu katika makala ya michezo ya MshikemshikeViwanjani na utakuwa nami Omary Katanga. Tuanze na taarifa kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea tena hii leo kwa michezo miwili, ambapo huko jijini Dodoma ikicheza ugenini Azam imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji JKT Tanzania, na kocha wa JKT Tanzania Abdalla Mohamed Baris maarufu amesema kipigo hicho kitawaathiri wachezaji wake wanaopambana kujiweka vizuri na balaa la kushuka daraja, kama anavyoeleza Allen Silveri.
Daniel Yanga ni chuma, Amo ni chuma pia chapua. Katika nafasi sasa, Idi Naldo anamwekea Obrey Chola Chirwa, anaficha mali, weka pasi nzuri. Wayo!
Mchezo kati ya JKT Tanzania na Azam FC ambao umepigwa majira ya saa 8 kwenye uwanja wa Jamhuri umekuwa na vuta ni kuvute kutokana na kila timu kuonesha ubora.
Ayubu Ruben Lyanga anatumia nafasi nzuri sana ya Buffalo Striker moja msetia katika nafasi nzuri sana, unaweza ukaipima nafasi kama ngumi kama fight hivi, lakini anamtazama golikipa Jose Miranda ambaye alisimama tu pale akaweka mpira kambani, na bila shaka sasa anamunga.
Goli la Ayubu Lyanga ndio limeipa alama tatu Azam FC ugenini, na baada ya mchezo huo uliowaacha JKT Tanzania na alama 27, kocha wake ameeleza walivyoumizwa na matokeo hayo.
Ligi bado, kwa sababu kama unavyojua sisi tumefungwa lakini tuko juu kidogo, na wenzetu wamefungwa bado wanabakia chini na wameshinda wengine wako chini. Kwa hiyo tuseme tu kama sisi JKT tuendelee kupambana, tuweze timu katika nafasi nzuri. Tumeathirika kwa sababu mechi hii tulikuwa muhimu sana sisi tupate point 3, ni nyumbani na tumejiandaa kwa hali yote tupate matokeo, lakini ndo hali ya mchezo tunavyotarajia sivyo inavyokuwa.
Ushindi huu wa Azam FC umewafanya warejee kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama zao 50, ambapo baada ya mchezo huo kocha msaidizi Bahati Vivieri ameeleza wana uhakika watamaliza na nafasi nzuri.
Yes, kama tumesema mwanzo ni kwamba hali bado tunapambana mpaka mwisho wa msimu. Tutakata tamaa pale kwenye msimu umeisha. Kama msimu haujakwisha tunakuwa tungali tutapambana mpaka mwisho, na imani kama taratibu taratibu mechi moja moja tutaiondoa moja moja mpaka mwisho wa ligi, na imani tutafanya kazi nzuri, tuangalie tutapambana kwa hiyo hali.
Mchezo umemalizika katika dimba hili la Jamhuri, huku Azam FC wakiibuka kidedea kwa kuweka kibindoni alama tatu muhimu dhidi ya maafande wa JKT Tanzania. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kwingineko Kinondoni kumekucha, kwani KMC FC yenye maskani yake wilayani humo jioni ya leo ikicheza kwenye uwanja wa Uhuru Temeke, Dar es Salaam imepata ushindi mabao 3-0 dhidi ya Gwambina FC kutoka Misungwi mkoani Mwanza. Katika mchezo huo mabao ya KMC yamefungwa na Charles Lamfia mnamo dakika ya 51, Emmanuel Mvuyekure mnamo dakika ya 62 na Ali Ramadhani maarufu kama Oviedo dakika ya 72.
Anakwenda kuwanyanyua vijana wa Kinondoni. Alikuwa.
Tuangalie pia taarifa kuhusiana na ligi kuu itaendelea tena kesho Jumamosi kwa michezo mitatu kuchezwa, ambapo jijini Dar es Salaam Yanga itawaalika Biashara United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 jioni. Kocha wa Yanga Juma Mwambusi amesema kikosi chake kitacheza kwa kushambulia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo, lakini kaimu kocha wa Biashara United Marwa Chamberi akisema hawatakuwa wanyonge wakiwa ugenini.
Tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu, na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kimikakati tumekwenda sawa sawa. Bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football, ni ya kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mpambano. Nasema Yanga bado tuko kwenye mapambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano na bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo. Kwa wachezaji wako usalama na vile vile wao mawazo yao makubwa na mawazo yote yamekuelekea ni katika mchezo wa kesho.
Kesho tunacheza mechi na Yanga, tunajua ni timu kubwa, tunaheshimu, lakini hatutaiogopa. Kwa hiyo tumekuwa na michezo miwili nyumbani na haijaenda vizuri na sisi kwa matarajio yale ambayo tumekuwa nayo, kwa maana kwamba tungepata point 6 pale, lakini tukapata point 1. Kwa hiyo inatupatia wakati mgumu kuja kucheza mechi mbili ambazo ni za away, zote ziko Dar. Na Yanga tunajua ni timu kubwa, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi, japokuwa tuna imani kwenda kupambana na kuweza kupata point. Okay. Kwa majeruhi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi yoyote tunapoelekea kwenye mechi ya Yanga siku ya kesho.
Naam, wakati kaimu nahodha wa Young Africans Haruna Niyonzima akisema amefanya kikao na wenzake kuhakikisha wanapata pointi 3 mbele ya Biashara United kesho, wapinzani wao nao wametamba kucheza kwa nguvu zote kupata ushindi.
Sisi kama wachezaji kikubwa ni kwamba tumeongea kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, Tumejaribu kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo labda ikawa ni secret yetu, kwa sababu pia tukiongea hapa tutakuwa tunatoa secret zetu kwa labda kwa timu ambayo tunakutana nayo kesho. So niseme tumebadilisha tu baadhi ya vitu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya kweli. Hatuwezi kukubali makosa. Unajua kufanya makosa sio kosa, ila kuyarudia anaweza kusema ndo makosa. Ila niwaambie kesho waje uwanjani, na sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevirekebisha, na mimi naamini mchezo wa kesho utawaonyesha kwamba kuna mabadiliko yaliyokuwepo.
Tumeanza maandalizi yetu tangu jana tukiwa njiani. Kikubwa sisi kama wachezaji tunaamini tumetoka huko tumekuja kutafuta pointi. Tunajua Yanga ni timu kubwa, tutaenda kwa kuheshimu, lakini vile vile sisi kama wachezaji tunajua tumefuata nini huko. Na vile vile naamini huu mchezo ni mgumu sana. Ila sisi kama wachezaji tumeshakaa kuongea pamoja na benchi la ufundi kuangalia nini kinachotakiwa kifanyike kwa sasa na kuhakikisha tunafanya vizuri. Mimi nadhani ni makosa tu madogo madogo ambayo yanapelekea kutuathiri pale nyuma, lakini uzuri kwamba walimu wenyewe huwa wanasisitizia sana ile isipokuwa ni bahati mbaya ambayo inatokea inapelekea kufanya makosa.
Naam, kuelekea mchezo huo na ninaye hapa studioni Hassan Bumbuli, msemaji wa kikosi cha wananchi. Mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Safi. Maandalizi yakoje kuelekea huu mchezo?
Maandalizi ni mazuri kama ambavyo umeona Mwalimu Juma Mwambusi amezungumza na kapteni msaidizi pale Haruna Niyonzima. Unajua Yanga tuna makapteni watano eh? Yeah, kwa hiyo Haruna Niyonzima amezungumza pale. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa maana ya ndani ya uwanja, kwa maana ya wachezaji, lakini pia logistically kwa maana ya management, sisi tukiwa kama wenyeji wa mchezo huo tumeandaa kila kitu kiko vizuri kuhakikisha kwamba tuna hakika tucheze na tupate pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kama alivyozungumza hapo Niyonzima, yale makosa ambayo yanafanyika mwalimu ameyafanyia kazi na kwa kiwango kikubwa. Baada ya mchezo uliopita, unajua mnakaa kama management, mnaangalia mmekosea wapi, nini kitakiwa kifanyike, hakikufanyika, kwa nini, nini kinatakiwa kifanyike kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo yote yakawekwa sawa na tuko tayari kwa mchezo siku ya kesho, na tunaamini kwamba panapo majaliwa tutaibuka na ushindi mzuri tu ambao utatuwezesha kurudi katika ile hali yetu ya kawaida.
Demand ya mashabiki mnaifahamu, lakini kwa msimu huu mnaifahamu vizuri.
Tunajua kwamba mashabiki wanahitaji ushindi na hicho ndo ambacho tunaandalia kwa sasa hivi, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika hata sisi tunatamani sana kuwa tunapata ushindi kila siku, lakini yanayotokea ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huu ili hiyo demand unayosema ya mashabiki tuweze kuitekeleza.
Kumekuwa na mkanganyiko wa muda, saa 10, saa 1. Imekuwaje?
Logical ilikuwa ni kwamba mchezo huu ukichezwa saa 10 tutaruhusu mashabiki wengi wa imani zote kuja pale uwanjani, kwa sababu sasa hivi tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wakitoka saa 12 ile wanaweza mtu akawahi kufuturu akaenda nyumbani kupumzika akapata ibada na vitu kama hivyo. Lakini mchezo ukichezwa saa 1 maana yake watu watashindwa kuja, wale ambao wako mbali wanaweza kusema mpaka afuturu aje uwanjani itakuwa shida. Wale wanaokuja kwa mama kufuturu kwa mama ntilie pale nje ya uwanja, anafuturu saa 12 na dakika 35 ndo anaanza kufuturu, alafu aingie uwanjani. Yaani mchezo ni saa 1, kuna muda mfupi sana. Lakini pia kwa wachezaji ambao watakuwa wanatekeleza ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafikiria akicheza saa 1 maana yake saa 12 kikanuni anaingia kufanya warm up uwanjani. Kwa hiyo ile adhana itamkuta akiwa anafanya warm up. Atatoka uwanjani atakuja huku nje, hawezi kula futari, akafuturu akashiba, dakika 5 6 baadaye akajipanga kwenye line up kuingia uwanjani. Kwa tukaona ni swala ambalo linaweza tukija saa 10 itakuwa bora zaidi. Lakini sasa mamlaka ya mpira wanasema tunastiki kwenye ratiba kama ilivyopangwa, basi na sisi tunaambia mashabiki tujitokeze kwa wingi regardless ya hili lililotokea, tukutane saa 1 tuweze kucheza mpira na tunaamini kwamba tutafanikisha yale tunayotaka kuyafanikisha.
Basi kila laheri nyie pamoja na Biashara United.
Asante sana, shukuru sana.
Naam, ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya wananchi Young Africans. Lakini kuelekea katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Biashara, mashabiki kutoka Lindi na Arusha wao wametamba timu yao kuibuka na ushindi kama alivyozungumza na mwanahabari wetu Mohamed Nyaulingo na Ramadhani Mvungi.
Mimi naona ni mchezo umeshakwisha kwa sababu Biashara sidhani kama wamewahi kutusumbua. Na ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza kwao tulipata matokeo. Kwa kesho kwa Mkapa sisi tunaamini tunapata matokeo. Haya matokeo ya siku mbili tatu ni matokeo ya mpito.
Tutaendelea kupiga kisomo mbalimbali kuhakikisha hapo kesho tunapocheza na Biashara tunawapiga. Biashara kitu gani? Biashara na sisi tutawafanyia biashara kikamilifu siku ya kesho. Na tunazidi kuiombea timu yetu. Yanga sisi ni Yanga daima.
Na imani kubwa ya kuchukua pointi 3 na tutaendelea kusimama kileleni mpaka mwisho wa ligi. Na ubingwa, tuzungumze maana ya ubingwa. Ubingwa lazima uende Jangwani.
Hebu tuelekee Musoma mkoani Mara, nako mashabiki wanasemaje?
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini naamini Biashara wakicheza vizuri watakuwa washindi wa hiyo mechi.
Kwa mtazamo wangu ninavyoangalia, Biashara ina uwezo wa kupata ushindi kulingana na performance ilionayo. Na nikiangalia upande wa Yanga hawana sababu yoyote ya kutufunga kama Biashara United kwa sababu ni mechi nyingi tumecheza nao na mpaka sasa hivi katika tathmini tuwezekana tukawa tumewashinda ama wametushinda mara moja.
Wanajua kabisa sisi ni watu gani na sisi tumeingia bila kubahatisha. Na imani na vijana wangu wa Biashara United Mara. Ni vijana ambao wanafanya safi, wanajeshi wa mpakani, mpaka kupewa neno wanajeshi ni watu wazuri.
Yaani ninaomba kwa kesho itupe raha sana. Isiangalie timu ya wananchi, ifanye kazi, isiangalie jina kubwa eti ni Yanga.
Naona Biashara itafanya vizuri, mambo yatakuwa si mabaya sana kulingana na timu yetu ya Biashara Mara.
Sisi kwetu Biashara ni mchezo muhimu sana kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye huo mchezo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuingia katika zile top 4.
Tukiwa bado katika ligi kuu, kocha wa Wagosi wa Kaya Coastal Union Juma Mgunda amesema anaamini kwamba watafanya vizuri katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Mafande wa Ruvu Shooting, huku mpinzani wake Charles Boniface Mkwasa Master naye akitamba juu ya ubora wa kikosi chake.
Tumejiandaa vizuri kwa kuwa tunajua tunacheza na timu nzuri. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu nzuri tumezichukua. Lakini kubwa tumejiandaa vizuri kupambana na timu ngumu. Lakini mwisho wa yote kwa uwezo wa Allah basi tufanye vizuri ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mechi itakuwa haitakuwa rahisi kivile, pamoja na kwamba wanaweza kuwa wako nyumbani na nini, lakini mechi kama alivyosema coach itakuwa ni mechi ngumu, na hakuna mechi nyepesi siku zote. Kila siku ni mechi inakuwa ni ngumu, na kila siku unapokutana na timu nyingine inakuwa ni mechi inakuwa ni ngumu.
Tumejiandaa.
Naam, na mjini Morogoro Jumamosi hii kutakuwa na dabi ya sukari ambapo wenyeji Mtibwa Sugar watakwaruzana na ndugu zao Kagera Sugar katika mchezo mwingine wa ligi kuu. Kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo huo.
Naweza sema kuwa na wiki kama 3-4 hivi na timu, so kile nitajaribu kuongezea ni kusema kuwa vijana wako imara, vijana wako set, timu nzuri. Naweza sema kuwa mechi yangu ya kwanza na Mbeya City nimetaka kuona vijana, ndio nilibeba kikosi kikubwa, unaona, ambapo kuweza kuangalia nani atafaa nani atafaa, lakini wameniridhisha wote. Nikiangalia timu nzuri, vijana wadogo, mixed up ya vijana wadogo na wale senior, so maandalizi yangu yako safi.
Tukiachilia mbali hapo katika ligi, tuangalie serikali imesema Jumapili hii itamaliza vikwazo vinavyoibuka katika uwekezaji ndani ya klabu ya Simba pindi serikali itakapokutana na tume ya ushindani FCC na klabu hiyo, kama anavyoeleza George Mbara.
Tamko la serikali limetolewa bungeni na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa baada ya kuzuka kwa mjadala kuhusu hatima ya uwekezaji huo, suala lililoibuliwa na mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi.
Serikali ina mpango gani mahususi wa kuhakikisha kwamba tasnia ya michezo na sanaa inajengewa uwezo wa kiuwekezaji ili kukuza mnyororo wa ajira, lakini pia kukuza uwekezaji hapa nchini?
Na taarifa nilizonazo ni kwamba Jumatatu FCC pamoja na Simba wataendelea kukaa ili kuangalia namna ya kufacilitate uwekezaji katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ningependa kumuondoa wasiwasi Mheshimiwa Shangazi na Watanzania kwamba serikali inayo dhamira ya kuhakikisha uwekezaji unaenda kwenye tasnia zote ikiwemo tasnia ya michezo na sanaa.
Majibu hayo hayakumridhisha Shangazi ambaye akataka sera ya uwekezaji katika michezo imulikwe ili kuondoa ukiritimba, kitu kilichotolewa ufafanuzi na waziri.
Lakini hapa tunazungumza swala zima la uwekezaji. BMT imeanzishwa miaka mingi iliyopita.
Ambako wakati huo hakukuwa na uwekezaji, vilabu vilikuwa vinaendeshwa kwa ridhaa. Sasa ulimwengu umebadilika na tunataka kupeleka kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tunataraji kwamba tukiendelea kutumia sheria ya BMT ambayo imeundwa kwa ajili ya michezo ya kiridhaa, maana yake tutazidi kurudi nyuma. Lakini ambacho nataka kumkubalia ni kwamba akiri kabisa kwamba sera ya uwekezaji ambayo tunaitaka sasa sio hii ya zamani ambayo ilikuwa inaandaa michezo ya kiridhaa, ndiyo ambayo itakuja kuwa mwarobaini wa hili swala.
Lakini ningependa kumwondoa wasiwasi, serikali tayari jambo hili tumelitizama. Kwa mfano kwa upande wa michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania, kwenye kifungu cha 18A ili kuvutia uwekezaji katika michezo, kifungu hiki kinasema mwekezaji anaweza akawekeza kwenye klabu kwa asilimia zisizopungua 49 za hisa.
Spika wa Bunge Job Ndugai naye akaingilia kati na kutaka kuangaliwa namna ili kutoiumbisha Simba Sports Club ambayo ni wawakilishi wa nchi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kama jambo linachukua miaka inakuwa haipendezi. Inatakiwa ndugu zetu wa FCC watoke wazi, wao wanaeleza ni kitu gani kinachoendelea. Hii ni klabu kubwa Afrika. Sasa tuwezi kuwa tunataka kwenda nusu fainali ya Afrika tuchukue kombe, halafu hapa nchini tena kuna vyombo vingine vinarudisha nyuma miguu, inakuwa haipendezi. Au sio waheshimiwa?
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Takriban mwaka mmoja sasa umefika, mshambuliaji wa Yanga Ditram Nchimbi maarufu kama Duma hajafunga bao kunako klabu yake. Sasa mshambuliaji huyo amesema amepania kufanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Biashara United.
Sijafunga muda mrefu. Mimi binafsi sijisikii vizuri, siko happy kwa sababu najua wanayanga wanataka mimi, wanajua kile kitu ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo matarajio yao kuniona nafunga na nini. Kwa hiyo mimi naamini mvua itakavyoanza kunyesha ndo muda wa kupanda mahindi. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia mechi ijayo nikipata nafasi inshallah tafunga magoli na mambo yatakuwa sawa. Inshallah.
Kwa nukta hii tunasema hatuna la ziada. Umekuwa nami, jina langu Omary Katanga. Kesho Yanga na Biashara saa 1 jioni. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.